Kumbuke kwamba tunapokuwa ndani ya Kristo, Bible inasema utu wetu wa nje waweza kuchakaa, lakini utu wetu wa ndani una nafasi ya kufanywa upya siku kwa siku. Na yule uliyemuona jana sio huyu aliyeko hapo leo, kwa sababu kuna fursa ya kimaajabu ya kuwa mwingine ndani kila siku. Kila siku unakuwa mpya ndani. Kwa hiyo unaweza ukafikiri uliyemuona jana ni wa leo, kumbe wa jana aliishia jana, kwa sababu kuanzia jana alitokea mwingine. My Lord. Kwa hata mashetani yanayokuwinda yalitegemea kwamba uko kama jana, lakini yakafikiri kwamba jana alikuwa hivi, ngoja leo tumfate, kumbe wa jana sio wa leo. Kwa sababu walipokosa jana ndo wamechelewa for good, kwa sababu hawatakusoma tena, haueleweki, hausomeki, hauneneki. Umefanyika kuwa nuru ya ajabu isiyokaribiwa na giza. Haleluya. Kwa hiyo kitu pekee kinachotujengea uwezo wa kuwa wapya kila siku ni maajabu ya neno la Kristo. Daudi ana maombi yake ya kimaajabu. Anamwambia Bwana, nifungue macho yangu. Sio kwamba alikuwa kipofu, alikuwa anaona, ila alikuwa anaombea macho yake ya ndani. Anasema nifungue macho yangu ili niweze kuyaona maajabu yatokayo ndani ya sheria yako. Kwa hiyo humu ndani kuna maajabu ya kuzalisha upya wa utu wako wa moyoni, kiwango ambacho hayo maajabu ya neno yanaweza kufanya wewe kuwa kitu cha ajabu, kwa kuwa kuna nafasi ya kuwa mwingine ndani kila inapoitwa leo. Bwana asifiwe. Na mimi hapa nina garantii moja kwamba kama ndani pakiwa mpya kila siku, basi inawezekana kila kitu ikawa kipya kila siku. Kwa sababu hili neno ndilo lililowafanya wana wa Israeli wakiwa jangwani, viatu vyao havikuchakaa, wala mavazi yao hayakupauka, wala hayakutatuka, wala hayakuchanika, wala hayakuoza. My God. Kwa inawezekana kile cha ndani kinapelekea paka nje kuwe na alama za upya. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Yohana anamwandikia Gayo, anamwambia Gayo mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na uwe na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Sasa unaanza kuona kumbe yale mafanikio ya ndani yanaathiri afya, yanaathiri kazi zangu. Kwa hiyo ninapokuwa mpya ndani, obvious hata nje pananufaika na ule upya wa ndani. Na hizi siku 5 zinafanya kazi vizuri sana ndani ya watakatifu. Haleluya. Na kuhakikishia hautawaza kama ulivyokuwa unawaza, hautahisi kama ulivyokuwa unahisi, wala hautaongea kama ulivyokuwa unaongea, wala hautayaendea mambo kama ulivyowahi kuyaendea wakati wowote, Kwa sababu kila kitu ni kipya. Oh, mpigie Yesu makofi kwa ajili yako. Sema, mimi nguvu zangu ni nyingi, kesho ninaendelea. Hakuna chochote cha kunipunguzia mwendo wala kunizimisha mwendo wangu. Kama siku za mbingu ndivyo siku zangu, sitagaili wala sitachoka. Nguvu zangu zinaongezeka kwa kadiri siku inavyosogea, katika jina la Yesu. Amen. Unajua, mfungo ni tendo la imani. Mfungo sio tendo la kimwili. Hii ni tendo la imani linalowezeshwa na Roho Mtakatifu. Nje ya Roho Mtakatifu hamna mfungo. Kuna kujitahidi, kujilazimisha, kujisumbua na kujitaabisha. Lakini ndani ya Roho Mtakatifu kuna furaha ndani ya mfungo. Jamani, haleluya. Sijajua kama wewe au experience furaha. Pamoja na kwamba unaunyima mwili matakwa yake ili upate nafasi kwa ajili ya manufaa ya roho yako. Nataka nikwambie kazi za Roho Mtakatifu katika nyakati kama hizi zinakuzalishia furaha. Unasikia ndani wepesi, unasikia nguvu, unaanza kuyaona mambo ya mbingu katika ladha ya tofauti, kwa sababu Roho Mtakatifu ni wa ajabu. Vile unavyoleta utayari wa kumtaka yeye, anazuka kwa wingi. Kwa mahudumio yanakuwa ni makubwa mno. Kwa majira haya, kuwa sensitive kwa Roho Mtakatifu, kuwa sensitive kwa sauti yake. Kuna vitu atakuwa anakufundisha wewe kama wewe. Kuna vingine anakufundisha paka kwa njia ya ndoto. Unaanza kusikia anakusemesha, unaanza kuona picha za mafunzo yake. Sio mapepo yanakukanyaga, no. Yaani Roho wa Mungu anakufundisha, na utaanza kuona kuna vitu vikiingia ndani yako havitakaa viondoke siku zote za maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na uona ushindi wa watakatifu katika jina la Yesu. So leo tutajifunza hapa maneno ya Mungu, alafu tutaingia kwenye maombi yetu. Na moja kwa moja tufungue Bible zetu kwenye kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza na mstari wa 7.
Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Aha. Sasa huyu wa Kiswahili anajaribu kututafsiria katika lugha yetu, lakini kuna mambo ameyaacha. Kwa sababu ukimsoma wa Kiingereza yeye anaonyesha ameenda mbali zaidi. Nitasoma hapa ili kwamba uweze kupata picha ni nini Roho wa Mungu alikusudia kusema. Timotheo wa pili sura ya kwanza na mstari wa 7. Biblia inasema kwamba for God did not give us a spirit of timidity, but of power. Anasema ya kwanza ametupa ya nguvu. Second, and of love. Na ya tatu anasema and of sound mind. Sound mind. Na ya nne anasema and the spirit of calmness. Roho ya utulivu. Na ya tano anasema and personal discipline. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Bible inatuambia pale palipotakiwa liwe fungu la hofu, Mungu amepaziba. Na amepaziba kwa kutumia vyenye nguvu kubwa mno, kiwango ambacho tunasema hofu imenyimwa mahali pake, kwa sababu mahali pa roho ya hofu moja, yeye amekuja kudhibiti hofu kwa kupanda roho tano zenye kazi tofauti tofauti, ili kwamba asione hofu ikitenda kazi tena kwenye maisha yako. Kwa Mungu anaposema nimekupa roho ya nguvu, hakikisha unaiona roho ya nguvu inafanya kazi ndani yako. Kwa sababu hiyo roho ya nguvu inapofanya kazi ndipo inapoonyesha kwamba imedhibiti malango ya hofu. Lakini pili, anaposema nimekupa roho ya pendo, unahitaji kuona madhabahu ya pendo ina operate kutokea ndani yako. Kwa sababu ukiangalia Mungu anachokupa akupi vyenye asili ya kibinadamu. Kila anachokupa mbadala wa hofu anakupa vinavyotokana na yeye, na ukiviangalia anavyokupa vinaonyesha kama anakupa yeye mwenyewe. Bwana asifiwe. Kwa sababu unapoangalia roho ya nguvu ni nani? Oh God. Kwa kuwa tukiwaangalia wanafunzi wa Yesu wanaambiwa msitoke hapa mpaka mtakapovikwa uweza, mtakapovika uweza utokao juu. Sasa huu uweza ndo nguvu. Mtakapovikwa uweza au nguvu zitokazo juu. Na walikaa pale wakavikwa uweza. Sasa huo uweza alikuwa ni Roho Mtakatifu. Kwa Mungu anaposema ninakupa roho ya nguvu, anakupa roho yake yeye mwenyewe ili idhibiti malango ya hofu kwenye maisha yako. Na anaposema nimekupa roho ya pendo, yani unapoliona pendo, sio kwamba anatoa kitu cha ziada nje yake pembeni yake. Mungu anapokupa roho ya pendo huwa anakupa yeye mwenyewe, kwa sababu yeye mwenyewe ndio pendo. Hizo roho mbili amekupa kwa purpose kwamba hofu isipumue ndani yako, hofu isijigambe, hofu isifanye kazi zake.
Kwa njia yoyote, kwenye mazingira yoyote, kwa hali yoyote, kwa maneno mabaya yoyote, na kwenye hali ambayo unaona kwamba hapa lazima hofu ilitakiwa itende kazi. Lakini Bwana alijipanga kwa ajili yako ili kwamba adhibiti malango ya hofu yasitende kazi kutokea ndani yako. Bwana asifiwe. Kwa sisi ni watu ambao tunatakiwa tujidai kwamba tumeishinda hofu. Tumeishinda hofu. Kwa sababu Bwana alitupa nyenzo zinazokaa ndani yetu, maana anasema ametupa, sio hata, ametupa. So tunazo zile roho zinazozuia utendaji wa hofu kupata nafasi kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe. Anasema nimewapa pia moyo wa akili. Ni kitu kizuri sana kuelewa. Nimewapa moyo wa akili. Na anaposema moyo wa akili, azungumzi kwamba hatukuwa na akili. Tulikuwa na akili, lakini akili tuliyokuwa nayo ilikuwa haina nguvu dhidi ya hofu. Sasa anatupa moyo wa akili, yani akili inayokaa ndani yake, yani neno lake. Akili ile ile iliyoliondoa giza. Oh God. Akili ile ile iliyoweka njia kwenye maji. Akili ile ile iliyofufua Lazaro kutoka kwa wafu, ndio akili hiyo hiyo ameiachilia. Anasema nimewapa moyo wa akili. Bwana asifiwe. Anakuja tena anatuambia nimewapa roho ya utulivu. Nimewapa roho ya utulivu. Ukisikia roho ya utulivu, ujue hapo hilo ni tunda la Roho. Bwana asifiwe. Hizo ni kazi za Roho Mtakatifu ndani ya mwamini. Kwa maana ipi? Anajua kuna matukio yatakuja mbele yako. Yapo matukio ya namna namna yatatokea mbele yako. Kuna kusingiziwa, kuna vitu havijakamilika, kuna mambo yametokea sivyo ulivyotarajia. Lakini sasa amepanda ndani yako roho ya utulivu, kwamba unapoyaona hayo usipaniki, tulia. Unapotulia ndipo hapo ambapo unampa nafasi yeye ya kutake over. Unampa nafasi yeye ya kutake over. Yeye sasa atainua vita dhidi ya hizo zinazokuja kushindana na wewe. Lakini pia katika kutulia atakupa ufunuo. Atakupa ufunuo ufanye nini na hali unayoiona mbele yako. Lakini pamoja na ufunuo atakupa pia hekima. Atakupa hekima ni nini sasa utumie, ni nini ufanye, ni nini useme, ni ombi gani uombe. Kwa unaanza kujikuta katika utulivu kuna ushindi. Mtu aliyetulia, oh Jehova, ni mtu hatari. Kwa sababu ule utulivu tu wenyewe ni silaha. Utulivu peke yake unamchanganya adui. Utulivu peke yake unayafanya mambo ya kuogope, yaanze kusema tuna nini na wewe, yalikuja kushambulia, lakini katika utulivu yanaanza kulalamika yenyewe, kwa sababu unajionyesha una nguvu tayari katika utulivu. Bwana asifiwe. Anasema tena nimewapa roho ya nidhamu. Sikiliza, hamna maisha ambayo yanaonyesha nidhamu kama maisha ya watu wanaotembea na Mungu. Lakini hayo maisha ni maisha ya kimaajabu ambayo tunayavaa kwa uweza wake. Ni yeye anatupa, ni yeye anatupa. Unaanza kuona kwamba katika nidhamu jambo likitokea, my God, unaanza kuiona shape ya Mungu inayoshughulika na mambo. Kwa sababu una nidhamu, unakaa kwenye mipaka yako. Huwezi ukawa vyovyote namna yoyote, huwezi kuongea vyovyote, huwezi kuropoka. Yaani kuna namna, kuna mipaka yako, kuna namna umejengwa, kuna namna una stamina, kuna namna unajiona una nguvu, una balance. Na hivi vyote, hizi roho zote, kazi yake ni kutupa kushinda dhidi ya hofu. Na waona walioinuliwa na hofu haikuwezi katika jina la Yesu. Piga kelele kwa Roho Mtakatifu. Sikia, hofu ni dhambi. Hofu ni dhambi. Kwa sababu kila mwenye hofu hana imani. Na Bible inasema lolote mnalolifanya nje ya imani, hiyo ni dhambi. Bwana asifiwe. Tukisoma maandiko tutafungua Ufunuo 21 mstari wa 8. Ufunuo 21 mstari wa 8. Tusome.
Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili.
Kwa sababu lengo la hofu ni kukutoa katika neno. Lengo mama la roho ya hofu ni kukutoa katika neno, utegemee akili yako au mifumo ya ulimwengu. Kwa hiyo katika hofu unakuwa umeliacha shauri la Bwana. Ndio maana Roho Mtakatifu yuko very sensitive kuwafanya watu wake waishi maisha mbali na hofu. Ndio maana pale ambapo kuna hofu kuna adhabu nyingi. Hakuna hofu inayomwacha mtu salama. Kila unapoona hofu imekuja, kuna teso, kuna teso. Kwa kuwa Mungu Baba afanyii kazi hali au maneno ya hofu. Yeye ndani yako huwa analiangalia neno lake apate kulitimiza. Kwa ukiliacha neno katika mazingira unayokutana nayo, ukaanza kuambatana na maneno ya uhalisia wa tukio au wa maneno wa vile unavyojisikia au watu wanavyokuambia, tayari yale mazingira yatakumeza. Kwa sababu gani? Hakuna msaada wa kiungu. Ina maana uwepo wa Mungu hauwezi kuoperate mahali kwenye hofu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jana tuliangalia aina mbalimbali za hofu. Nitazitaja tu. Jana nilielezea hofu inayozaliwa Na historia ya nyuma. Lakini leo tutaangalia kuna aina nyingine ya hofu inaitwa hofu isiyo na sababu. Hofu isiyo na sababu. Hii hofu isiyo na sababu huwa inazaliwa ndani ikiwa kuna utupu, kuna utupu. Ndio maana Bible inatuambia neno la Kristo na likae kwa wingi ndani ya mioyo yenu. Likae kwa wingi katika hekima yote na ufahamu wa rohoni, mkisemezana kwa tungo na zaburi, huku mkimwimbia Bwana mioyoni mwenu daima. Mungu anapoona kuna utupu tayari hapo, yakitokea mazingira, ikitokea hali, lazima hofu ikumeze. Lakini pia kama kuna utupu ndani, unaweza ukajikuta cha kuonekana cha msingi ambacho kinakutia hofu ni kama ukioni, lakini tu unasikia hali ya moyo wako unatetemeka, unasikia kunyauka ndani, Una amani, moyo una huzuni, moyo una mzigo, huna furaha na chochote, lakini hamna kitu kimekugusa. Huwezi kusema labda hiki au hiki au hiki, lakini unapoona hofu isiyo na sababu, ujue hiyo ni alama ya utupu ndani yako. Bwana asifiwe. Sasa panapokuwa na utupu, adui anateka advantage. Anateka advantage kufanya kazi zake. Kwa sababu ile hali ya utupu ni lango la adui kufanya kazi kwenye maisha yako. Hivi naongea Lakini kuna aina nyingine ya hofu inaitwa, my God, hofu ya kuanza. Hofu ya kuanza jambo. Ukiangalia kuna watu wanaitwa wanariadha. Wakianza mashindano yao, wewe waangalie, angalia mtu alivyoanza. Pale unapoanza pakiwa na hofu, tayari unapoteza ushindi. Kwa sababu kuanza ni nguvu, kuanza sio udhaifu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kuna kitu kinakwambia huwezi. Unapotaka kuanza kitu, kuna kitu kinakwambia huwezi, utapoteza, utafilisika. Hauna elimu, hauna mtaji, hauna mtu. Kwa hiyo unaanza kuona ulitakiwa uanze, lakini huwezi kuanza kwa sababu hauna nguvu ya kuanza, kwa kuwa lile hofu linakuonyesha mambo mabaya, kutokuwezekana, linakuonyesha hatima mbaya, hasara, kuharibika, kupoteza. Kwa hiyo miguu yote inayayuka, nguvu zote zinaisha, unaanza kujikuta ulipotakiwa uanze au uanze. Lakini utambue kwamba hiyo ni hofu ya kuanza. Adui anapoona kule unakokwenda, anatumia nguvu kubwa pale kinapoanza kitu Kutarget unapoanza akusinyaishe ili usianze. Bible inasema wala hatukosi kuzijua hila zake. Nataka nikwambie hata tuzuia katika kuanza katika jina la Yesu. Ndio maana lazima uangalie naanzaje. Tunapoanza tunaanza na mwanzo mkuu. Tunapoanza tunaanza na mwanzo na Bwana. Ndio maana kuna vitu ambavyo ni vya msingi sana. Ni vya msingi sana hasa kwenye eneo la matoleo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hii sadaka inaitwa sadaka gani ya kwanza? Malimbuko, asante. Kuna sadaka inaitwa malimbuko. Watu wengi hawajui maana malimbuko. Unapotoa malimbuko ni tendo la imani, ni tendo la imani likiwa na maana kwamba Bwana wewe ndio msingi wangu, wewe ndio nakulaza. Sasa mimi nautoa moyo wangu, na moyo wangu nautoaje? Kwa mapato ambayo yameungwa na moyo wangu. Kwa napopeleka, sipeleki pesa, napeleka moyo wangu. Na napopeleka moyo wangu, nataka kumwambia Bwana, katika hiki ninachotaka kuanza, nimeleta hiki nikikuonyesha ni wa kwanza, wewe ni wa kwanza. Kwa mimi naleta cha kwanza kwako, lakini nataka wewe Bwana uwe wa kwanza kwenye kazi yangu. So wale maadui wanaonivizia ili kwamba wanipunguze nguvu au wanipotezee malengo au wanichanganye akili katika kuanza, nisiweze kuanza, watakutana sio na mimi, watakutana na ule msingi usioharibika, msingi usiotetemeshwa, Kristo Yesu. Sasa tayari unapokuwa umeweka malimbuko, inakuwa sasa umeweka kipimo dhidi ya kila mtandao wa roho za hofu zinazokuja kufanya kazi juu ya mianzo yako. Kwa unaanza kujiona mianzo yako iko salama, mianzo yako ina Bwana, mianzo yako imeshikiliwa na mbingu, mianzo yako inakupeleka mbele, mianzo yako inakuingiza kwenye faida, mianzo yako inakupa watu sahihi, mianzo yako inakupa mwelekeo usioshindwa. Kwa adui anajikuta hawezi kupenya kwenye engo yoyote, kwa sababu kila anapoangalia hamuoni Lilian, anamuona Kristo anayeishi, nuru isiyofikiwa na uharibifu. Ni tendo la imani. Kwa hiyo hiyo ndio namna ya kudhibiti malango ya hofu ya kuanza, kwa sababu adui ni mviziaji, anatafuta kuwekeza kazi zake kwenye kuanza kwako. Lakini hata sasa natangaza, hataweza kushikilia mianzo yako kwa kuwa ina Bwana katika jina la Yesu. Ndipo unapoona watu wanapoanza huwa wanatafuta kuweka wakfu kwenye mianzo yao, wanataka kulita jina la Bwana. Unamkuta mwingine amepata ufunuo, anasema sitaanza mpaka mtumishi amekuja. Kwa sababu kuna vita ya kuanza. Sio kila kitu ukianza kinaanza, lakini kuna vitu ukivianza vinashambuliwa na maadui wengi kwenye ulimwengu wa roho. Lakini sisi watu wa rohoni tuna nguvu ya udhibiti.
Tuna mamlaka. Bwana ametupa kila kitu ili hata mianzo yetu isiharibiwe na nguvu yoyote. Naongea na watakatifu, haleluya. Piga kelele kwa Roho Mtakatifu. Sikia. Kitu kingine ambacho ni dalili ya ni aina ya hofu ya kuna hofu ya magonjwa. Hofu ya magonjwa. Jana nilijaribu kuambia kwamba hofu yenyewe ni ugonjwa. Kwa sababu mtu anapokuwa na hofu haeleweki. Kwa sababu anaweza akalala bila kula, haeleweki. Na anaweza akaenda kitandani na asipate usingizi, haeleweki. Na anaweza akaamka asubuhi pia amechoka, haeleweki. Kwa hiyo hofu tu peke yake ni ugonjwa. Lakini malango ya hofu yakiwepo huwa yanazalisha magonjwa pia. Yanazalisha magonjwa yanayoonekana, magonjwa ya hospitalini haya yanazalishwa. Moja ya ugonjwa unaozalishwa na hofu ni maumivu ya kichwa. Inaitwa migraine, kipanda uso. Kwamba mtu sasa anajengewa hofu kiwango ambacho mambo ni mengi kwenye kichwa chake. Kuna vikatuni huwa vinachorwa, Yaani mtu ana mambo mengi, sasa wanamchorea kwa ana mambo mengi, yamemchanganya. Kwa hiyo hata akikaa kwenye mpira pale anaangalia mpira, nyinyi mnajua anaangalia mpira lakini hayupo. Anakaa sijui tamthilia, anaangalia tamthilia lakini pia hayupo. God. Sikiliza. Hiyo hali ya hofu ni ugonjwa unaozaa magonjwa. Kwa mtu utakuta unatibia kichwa, lakini kumbe kichwa ni tawi. Mzizi wenyewe ni hofu inayokaa ndani yako. Kwa hiyo hiyo hofu lazima iondoke ili kichwa kipone. Lakini hofu ikiendelea kuwepo, wewe utakunywa mapanado, nini ile, Mungu anakuona. Kuna vidonge, naona si vidonge vitatu, ni nini? Rangi Dawa tatu. Dakika tatu. Sasa wewe kunywa dakika tatu. Haifai. Kwa sababu unashughulika na tawi. Mtu yeyote anayetaka kuondoa tatizo lazima aende kwenye mizizi. Lakini ukikomaa kushughulika na tatizo liko kwenye mizizi, wewe unapambana na matawi, nakwambia utapoteza muda na utazalisha maumivu mengine zaidi, kwa sababu badala ya kuondoa tatizo utazidisha matatizo. Hivi naongea Ugonjwa mwingine unaozaliwa unaitwa pressure ya chini na ya juu. Kwa sababu msukumo wa damu kutokana na mawazo ulio nayo, fikra nyingi, kukosa utulivu, kukosa amani, kuumia, kujisikia ukiwa, tayari msukumo wa damu unaenda tofauti. Kwa unaanza kujikuta sasa kuna shinikizo la damu. Kwa kitu cha msingi hapa, lazima hofu iondoke. Lazima hofu iondoke. Bwana asifiwe. Na utaanza kujikuta Uko huru mbali na magonjwa. Hakuna ugonjwa unaokuweza. Kwa sababu hii hofu unapoiona, ukiangalia juu juu, mtu anaweza kuona mimi mwanadamu bwana. Lakini sisi watu wa rohoni hatuna mahesabu hayo. Hatuna mahesabu hayo. Sisi tunamaanisha kila kitu. Kwa sababu Bible inasema wala usimpe nafasi. Kwa Kiingereza nasema wala usimpe hata hatua moja, hata mguu mmoja. Kwa hiyo wewe usifikiri kwamba hofu ni kitu kidogo. Hofu ni limnyama. Ni limnyama, na linapokuja linakuja kama kawaida, lakini lengo lake mama ni kuua. Kwa unapoiona hofu inazaa vitu vingi, lakini lengo lake ni mauti. Kwa hiyo lazima hofu ihukumiwe katika level yoyote. Hata kama ni ndogo kama nukta, lazima uihukumu, tena uihukumu, tena uihukumu, kwa sababu fimbo ya chuma iko ndani ya kinywa chako na pumzi ya moto inakaa kwenye malango ya kinywa chako. Kuna maandiko watu wanayapenda, wanasema wala usimwache mwanamke mchawi aishi. Lakini sisi tunasema wala usimwache hofu aishi. Mchawi si ataokoka? Ataokoka. Yesu alienda msalabani pia kwa ajili ya wachawi. Kwani uchawi ni nini? My God. Uchawi ni nini? Wachawi wengi tu wamo kanisani wameokoka na wanampenda Yesu, na uchawi ulikufa kabisa. Wao na uchawi hakuna muunganiko. Lakini hapa tunasema maadamu tumeokoka bado hofu inatunyemelea, lazima hiyo hofu tuinyime haki ya kuishi. Sema kwa jina la Yesu, ewe malango ya hofu, ninakuua kutokea kwenye mizizi yako, kutokea kwenye mizizi yako, kwenye shina lako kuu, katika jina la Yesu. Na kukataa kama kuikataa mauti. Hautaniweza wewe hofu, hautanimeza na kuchukia kwa machukio makubwa, wala hautaendea maisha ya watoto wangu, wala hautaharibu mambo ya uchumi wangu, mambo ya ndoa yangu, mambo ya chakula changu, mambo ya mavazi yangu, mipango yangu, wala malango ya nyumba yangu. Wewe hofu na kazi zako, na kukusanya kama ulivyo, na kuua kwa jina la Yesu. Kumbukumbu lako na lipotee kwenye siku za maisha yangu. Piga kelele kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Naomba tu nitaje sasa hivi. Kuna hofu nyingine, hofu ya giza. Hofu ya giza. Hofu ya giza. Kwamba wewe mpaka uwashe taa, la sivyo huna maisha. Mungu anakuona. Hapo una miaka 30, lakini taa ikizimwa ni kimbembe. Kama hakuna mtu, yani angalau hata uchukue mtu hata na miaka 2, yani unapata amani. Lakini we mwenyewe kwenye giza ulali. Ila ukipewa mtu wa miaka 2 unalala. Ndio ujue hofu haina akili. Hofu nyingine ni hofu ya wadudu. Unaweza ukashangaa, lakini kuna watu wanateswa na wadudu. Na ni wengi tu. Mtu akimwona sisimizi kahama chumba. Akimwona sijui mende basi anarudisha ufunguo. Akiona wale wanaitwa nini, wale wanaitwa kuna kiroboto, kupe na yule mwingine kunguni. Ukimwona kunguni, Yesu wangu sasa Yaani unaona kama umeona shetani. Sasa ulikuwa umepanga, sasa una plani unahama kesho yake. Kumbe kunguni dawa yake sio kuhama. Kwa sababu kunguni ukihama utahama naye ndani ya gauni. Tabia ya kunguni kama ya shetani. Shetani huwezi kumuhama, lazima umdhibiti popote ulipo. Ukisema nahama, utamkuta ametangulia. Kwa hiyo kuna hofu ya wadudu, na Mungu akusaidie. Wewe ni mkubwa mno. Moja ya viumbe uliwapa majina. Uliwapa majina. Uliwapa majina ni kunguni, kiroboto, chawa. Uliwapa majina. Bwana asifiwe. Kwa wewe ni mkubwa, Mungu amekupa kutawala viumbe vyote, akiwemo kunguni, chawa, kupe, nani, panya, mende, all. Amekupa kutawala. So hutakiwi kuogopa wadudu. Itakuwa ni kitu kigumu sana kama unaogopa wadudu. Na mimi hapa kwangu, yani swala la mtu kuogopa wadudu tayari namuona ana uvamizi, kwa sababu haiwezekani. My God. Kwa hiyo swala la kuogopa wadudu katika Mungu halipo. Na leo hofu ya wadudu imekufa ndani yetu katika jina la Yesu. Praise God. Hofu nyingine ni hofu ya maisha. Tulishaiongelea juzi hiyo, hofu ya maisha. Lakini kuna hofu nyingine ni hofu ya nani wa kumuoa. Nataka niwaambie watu wa Mungu, kuoa kuna Bwana. Nakwambia kuoa kuna Bwana. Ukiona una hofu ya kuoa, nani uoe? Ina maana katika jambo hili hujampa Mungu nafasi. Ukweli ikiwa ni akili yako, lazima utaabike. Kwa sababu vizuri ni vingi, alafu hujui ndani vimebeba nini. Vizuri hivi vya kuonekana ni vingi, lakini ndani vimebeba nini? Kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya heshima yangu, kwa ajili ya hatima yangu. Humo ndani hivyo vizuri vinavyopita vimebeba nini? Kwa hiyo ukisogea hapa unaona do. Hey. Ukisogea huku oh, yeah. Ukirudi huku nyuma oh, yeah. Miaka inaenda na madhabahu inakwambia oa. Bwana asifiwe. Unamuita roho mke anatoka kwa Roho Mtakatifu tu. Hakuna kiumbe kingine kinachoweza kumpa mke mwanamme. Mke anatoka kwa Roho Mtakatifu tu. Ndio maana nasema fedha na dhahabu na nyumba na mali mtu hupewa na babaye, lakini mke mwema mtu hupata kutoka kwa nani? Kwa Bwana. Kwa hiyo ukianza kuchagua kwa akili, lazima hofu ya kuoa itakuvaa. Utajua mtumishi wa Bwana, hautajua. Hey, na kanisa kila siku wanaingia warembo. Hai, Jehovah. My Lord. Mungu ana vyombo, Mungu ana wadada, Mungu ana wasichana wazuri. My God. Sasa wewe ukumbuke kuna wasichana wapo walikuwepo na wengine wanakuja. Unatakiwa tu ufanye maamuzi ya kumwambia Bwana na kulingana wewe, nani ni nani kwenye maisha yangu, yule ambaye ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama zangu, namtaka huyo unifunulie. My God. Kwa Kwa sababu bila yeye huwezi kumuona. Maana oh God, alivyomtengeneza ulikuwa umelala. Alikulaza, huwezi kumuona kwa akili. Lazima, oh Jehova, mpigie Bwana makofi. Roho wa Mungu anasema na maisha ya mtu. Naona vijana wanaooa kwenye kanisa katika jina la Yesu. Naona ndoa zinakimbizana kila mahali. Na mimi nawapa wepesi, mimi sitaki mambo mengi. Mimi sitaki mambo mengi. Wewe hata ukija hapa Jumamosi, mmevaa tu gauni la kawaida. Mimi nafungisha ndoa hapa. Kwa sababu ndoa sio gauni, ndoa sio ukumbi, ndoa sio vyakula, ndoa sio mkusanyiko wa watu, ndoa ni ya watu wawili. Kwa hiyo ukishampata katika roho, wewe niambie mama, tarehe fulani naoa. Utakuja hapa, vaa raba zako, yeah, yes, chomekea shati. Mimi nakupa mke. Tuna sign na madocument ya serikali hapa na hayatachanika kwa sababu hujavaa shela wala suti. Hayatachanika. Na utatokea mlango wa kioo pale na mke wako utaondoka. Bwana asifiwe. Tusicomplicate vitu. Tunazidi kuchelewesha miujiza. Kwa sababu mtu ukipata mke unapata kibali. Kuna mambo mengine hayaendi kwa sababu tu kuna mtu hapa hajaletwa. Wewe ndio kibali chako, milango yote inafunguka yenyewe. Inafunguka yenyewe. Hallelujah. Praise God. Tunakwenda kuomba mbele za Bwana. Muda umeisha. Hii nyingine utaandika tu, sitaielezea. Inasema hofu ya nani wa kunioa? Hofu ya nani wa kunioa? Nyingine, hofu ya kumtolea Mungu. Hofu ya kumtolea Mungu. Pia kuna hofu ya kumtumikia Mungu. Hofu ya kumtumikia Mungu kwenye level tofauti tofauti. Sasa unaweza kuwa na hofu tu hata ya kuvuna roho moja unakuwa uwezi. Sasa Mungu akikuita anakuambia, "Hey mwanangu, nenda Kigoma." Si utaumwa malaria wewe? My God. Sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Ewe Roho Mtakatifu, umenivika mamlaka. Umenivika mamlaka. Ampigie Yesu makofi, naomba usimame. Shangilia Bwana, haleluya. Piga kelele kwa Yesu. Hofu haikuwezi kwa lolote ile. Haina nafasi ndani yako katika jina la Yesu. Maneno yake yamezimwa ndani yako. Mawazo yake si kitu. Sura ya hofu imekuwa nyonge machoni pako. Umbo la hofu limeondolewa mbele yako. Hofu haikuwezi usiku wala mchana wala kwa njia ya ndoto. Kwa jina la Yesu hakuna malango ya hofu yanayoweza kumeza maisha yako. Piga kelele kwa Roho Mtakatifu. Sema juu ya sauti yako, inua mikono yako. Sema, ewe Roho Mtakatifu, asante kwa kunipa mamlaka. Sasa ninatumika kwenye mamlaka, maana ni wewe umeniamini kuishi na mamlaka yote ya mbinguni na duniani. Nawe umeniambia lolote lile nitakalolifunga duniani, sema juu ya sauti yako, Litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote lile nitakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ni wewe Bwana umenipa uwezo na nguvu ili niweze kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za yule adui, wala hakuna chochote kinachoweza kunidhuru kwa njia yoyote. Bwana, nao umeniambia hukunipa roho ya hofu, hukunipa roho ya hofu. Hivyo natangaza hofu, wewe ni adui yangu na kuchukia. Nimekataa kuzoea, nimekataa kukuona wa kawaida, nimekataa kukubaliana na sauti yako, nimekataa kukuelewa wewe hofu, nimekataa kukuamini, nimekataa kukucha, nimekataa kukuabudu kwa jina la Yesu. Maana wewe ni kitu kibaya, hautokani na Mungu. Wewe hofu, ewe mnyama uharibifu, najitenga na wewe katika umilele. Mimi na uzao wa tumbo langu nimekukataa kabisa. Hautagusa watu wa damu yangu, watu wa nyama yangu, watu wa mifupa yangu, kwa jina la Yesu. Ewe hofu, hautayazonga maisha yangu, hautasema kupitia mazingira yangu, kwa jina la Yesu. Hautawatumia watu wa karibu, watu wanaonijua kunizalishia hofu. Hautatumia matukio ninayoyapenda kwa jina la Yesu. Ewe hofu, kwa kuwa wewe si wa Bwana, leo hii navua kazi zako, navua kazi zako kuanzia kwenye utosi hata kwenye unyayo. Navua kazi zako kwa jina la Yesu, kwa kuwa Bwana amekukataa ndani yangu. Bwana amekufanya wewe kuwa najisi kwa jina la Yesu. Kama vile ninavyochukia shetani, hofu na kuchukia, leo natangaza vita, natangaza vita, vita ya kudumu na kazi zako na sura yako katika jina la Yesu. Wewe hofu, vyote ulivyoviiba, vyote ulivyoviiba, leo nakuamuru uvirudishe. Wewe hofu, na kuweka kati, na kuweka kati vyote ulivyoviiba kwenye maisha yangu, na kuamuru leo uvirudishe. Ikiwa uliiba furaha, amani, nguvu, utulivu, kuaminiwa, matendo mema, hali yoyote ya nidhamu, wewe hofu, leo nakuweka kati. Hivyo hivyo kama uliiba uchumi wangu, leo hii nakuamuru rudisha kila ulichokiiba mpaka senti ya mwisho katika jina la Yesu. Wewe uliyeiba mipango yangu mizuri, leo hii nakuamuru uirudishe. Wewe uliyeiba, pigie Bwana makofi kwa hii ni vita. Sema katika jina la Yesu, wewe hofu, nimekuweka kati. Vyote ulivyoviiba kwenye ndoa yangu, leo nakuamuru uvirejeshe. Ulivyoviiba kwenye watoto wangu, kwenye familia yangu, leo nakuamuru urudishe kila kitu mpaka kile cha mwisho katika jina la Yesu. Wewe uliyeiba nia yangu njema, leo nakuamuru rudisha. Wewe uliyeiba mwenendo mzuri, tabia njema, nakuamuru leo rudisha kila kitu. Wewe uliyeiba maneno mazuri, Leo nakutaabisha, rudisha kila kitu kwa jina la Yesu. Ewe roho chafu, roho ya hofu, leo nakuhukumu kwenye maisha yangu. Naharibu madhabahu yako na kung'oa kuanzia kwenye mashina yako katika jina la Yesu. Vyote ulivyoviiba leo hii utaviacha hapa, utaviacha hapa, utaviacha hapa. Anza kusema, anza kusema. Usiku wa leo ninatangaza kwamba ile roho ya nguvu uliyoiachilia juu yangu sasa inatenda kazi ndani yangu. Naachilia madhihirisho ya ile nguvu uliyoachilia ndani yangu ili kuizuia hofu kufanya kazi katika jina la Yesu. Naachilia leo madhihirisho ya roho ya pendo, moyo wa akili, roho ya utulivu, roho ya nidhamu kutenda kazi kwa nguvu ndani yangu. Nami najiachilia bila kujitahidi. Nataka sasa nitembee katika roho ya nguvu, kwamba natumika katika nguvu bila kufikiri, bila kujipanga, katika jina la Yesu. Bwana, hizo roho tano ulizoziachilia mbadala wa hofu, nataka sasa madhihirisho yake kwenye damu, kwenye nyama, kwenye roho, kwenye nafsi, kwenye akili, kwenye macho, masikio, mdomo, hatua zangu, malango yangu, njia yangu, watoto wangu, ndoa yangu, kitanda changu, kwa jina la Yesu. Nataka sasa mtembeo wa roho ya nguvu, roho ya pendo, roho ya utulivu, moyo wa akili na roho ya nidhamu kutenda kazi kwa nguvu, na kila kiumbe kione kwamba natumika kwenye mfumo usiokaribiwa na hofu. Anza kuumba hizo roho, anza kuumba madhihirisho ya hizo roho kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, asante kwa sababu ni
Nataka utawala wako. Chukua nafasi, Roho Mtakatifu, enea kila mahali ndani ya utu wangu wa moyoni. Roho wa Mungu nimeze, nifunike sasa. Niko tayari kuchukuliwa na utawala wako. Siwezi bila wewe. Nje ya utawala wako sina maisha. Naita utawala wako kwa upya. Ewe Roho Mtakatifu, tenda kazi zilizo njema ndani yangu. Tenda kazi Bwana za mbingu, tenda za maajabu, tenda kazi zizidio ufahamu. Roho wa Mungu, nichukue tena Baba, nichukue tena Baba, niko tayari, niko tayari. Nifundishe Roho Mungu, nifunulie, nijaze hekima, nijaze uwepo wako. Resataya maneketa hebi akano menekataya habia yatari ya bozekete riandara mazekete yoteketariano opekeseketerebebe
Raboseketa rikashanda raboseketa riboseketa ya